Tunaendelea kutafakari ile fungu inayopatikana kwenye Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7 ambayo inasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Neno la Mungu inaendelea kutukumbusha ya kuwa mambo ambayo tumeitiwa ni mambo yasiyoonekana, bali ni mambo ya rohoni, ni mambo ya imani, sio ya kuona. Na ndiposa tumeitwa tuweze kuishi kwa imani. Sasa Yesu akawa ametupea mfano ya watu wawili, na hawa watu wawili inatujulisha ama inatufundisha jinsi ya kuishi kwa imani na vile ambavyo jinsi ya kuishi kwa kuona, ama kwa lugha nyingine ni kwamba jinsi ya kutegemea mambo yanayoonekana na jinsi tunaweza kutegemea mambo yasiyoonekana ambayo ni ya imani. Sasa tutasoma kwenye kitabu cha Luka, tutasoma kwenye kitabu cha Luka 18. Kitabu cha Luka tutasoma 18, Luka 18 kuanzia mstari wa 9. Kuanzia mstari wa 9. Sasa tuone jinsi ambapo watu wanakubalika kwenye ufalme wa mbinguni. Je, watu wanakubalika kwa sababu ya kutegemea mambo yanayoonekana ama wanayopokea kwa njia ya imani ambayo ni mambo yasiyoonekana? Kwenye mfano huu tunasikia Kristo akisema hivi, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Kwa hivyo hapa tunapewa mfano ya watu wawili. Mmoja ni Mfarisayo na mwingine ni mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Kwanza tunaona hawa watu wawili walipoenda kuomba, wakawa katika hali ya kuomba. Tunaona huyu mfarisayo akaanza kuelezea jinsi yeye si kama wengine, na kuna mambo ambayo aliyatumia kujipima mwenyewe na watu wengine. Na ya kwanza ni kwamba yeye alijipima kuwa yeye si mnyang'anyi, kwa maana alikuwa anaona wale ambao ni wanyang'anyi na akaona kwamba yeye hajashiriki katika hali ya kunyang'anya wengine. Kwa hivyo akawa ameshukuru Mungu kwamba yeye si kama wale wengine ambao ni wanyang'anyi. Kwa hivyo akatumia ile muonekano ya watu wanaonyang'anya wengine kujipima naye. Haya, tena akasema yeye hakuwa mdhalimu kama wengine na pia hakuwa mzinzi kama wengine. Na akamalizia kusema kwamba pia yeye si kama ule mtoza ushuru ambaye pia alikuwa pamoja na yeye pale. Kwa hivyo hayo mambo ambayo ameyataja pale ni maneno ambayo tunayaona ikifanyika mara mingi. Ni mambo yanayoonekana. Tunaona ikifanyika wezi, tunawaona kila siku. Tunaona washerati ambao wamejitokeza hadharani kutangaza kwamba wao wanafanya kazi hiyo ya usherati.
Ni mambo ambayo yanaonekana. Sasa wakati ule huyu mfarisayo alijipima na wale ambao walikuwa wanashiriki mambo hayo ambayo yalionekana hadharani. Sasa tusikie huyu mwingine ambaye ni mtoza ushuru akafanya nini. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipikapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Sasa huyu ambaye ni mtoza ushuru, yeye alijua tayari ni mwenye dhambi, na sasa hata hakuthubutu kuangalia juu, kwa sababu alikubali ya kuwa yale mambo ambayo mfarisayo anasema kweli ameshiriki, na kwamba anastahili adhabu kwa sababu ya mambo hayo. Lakini yeye hakupima ama hakujipima na hayo mambo ambayo ameshiriki, mambo maovu, bali aliweza kutazamia rehema za Mungu. Aliweza kumtumainia Kristo aweze kumwondolea maovu yake, na akategemea uwezo usioonekana ili amwondolee ile hali yake ya unyo ama udhaifu. Sasa wakati ambapo mtoza ushuru anajisifu kwa sababu kuna mambo ambayo ameweza kutimiza yenye imeweza kuwashinda wengine, huyu mtoza ushuru hakuna chochote alijipima nacho. Kile ambacho alijipima nacho ni uwezo wa Mungu usioonekana kumwondolea ile hali aliyokuwa nayo. Sasa tuendelee kusikia vile ambavyo yule mtoza ushuru alisema. Kwenye mstari wa 12 alisema hivi: mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa saka katika mapato yangu yote. Yule Farisayo amejipima na mambo yanayoonekana, kwa sababu unaona anataja kazi zile ambazo amefanya. Anataja yale mambo amefanya ili iwe kikezo ya kwamba atakubalika na Mungu. Anasema anafunga mara mbili kwa wiki na pia anatoa sadaka zake ama anatoa saka katika mapato yake yote. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba wakati alipofanya mambo yale alidhania kwamba ameamuriwa kufanya, basi akawa anajua tayari yeye amekubalika na Mungu. Kwa hivyo akawa ametumia mambo yanayoonekana kujipima, kupima uhusiano wake na Mungu. Lakini huyu mtoza ushuru ameweza kutumainia uwezo usioonekana ili aweze kupokea msamaha. Sasa neno la Mungu linasema hivi: nawaambia huyu alishuka, yani hule mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule ambaye ni Mfarisayo. Kwa nini? Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Kwa hivyo, kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya mbinguni, mambo ya kiroho haipimwi na ile kazi umefanya. Mambo ya kiroho haipimwi na mazuri yale ambayo umefanya. Mambo ya kiroho inapimwa na uwezo wa Mungu na ile kitu ambacho Mungu amefanya. Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa kazi zetu wenyewe. Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa kudhani ya kwamba tumefanya ama tumetimiza mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ndiyo inatufanya tuwe tumequalify katika mambo ya imani, na ni kazi inayofanyika usioonekana, na ndio sababu tunafaa kuishi kwa imani, sio kwa kuona. Hiyo ndio Injili na ndio Injili ya ukweli.